Mtuhumiwa mmoja aliyekuwa akishikiliwa katika kituo cha polisi cha Rundu nchini Namibia ameripotiwa kuwatoroka askari waliokuwa wakimsindikiza kwenda mahabusu. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Aprili 8 mwaka 2026 majira ya asubuhi baada ya mtuhumiwa huyo kudai kuwa anasumbuliwa na maradhi na kuomba kupelekwa hospitali. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mtuhumiwa huyo alitoroka akiwa chini ya ulinzi wa askari waliokuwa wakimsindikiza kabla ya kupanda juu ya paa za majengo yaliyoko katika eneo la Rundu Complex New Mall. Inaelezwa kuwa mtuhumiwa huyo alipanda akikimbia juu ya majengo mbalimbali huku askari wakimfuatilia kwa karibu hadi kufika katika moja ya majengo ambayo hakuwa na pa kukimbilia kabla ya kujirusha chini. Akitoa maelezo ya tukio hilo, kamanda wa kituo cha polisi cha Rundu nchini Namibia, Inspector Helmen Muranda amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa akipita kwenye mapaa ya maduka mbalimbali hadi kufika kwenye jengo la duka la Mr. Price ambapo alikuwa hapo. Amesema baada ya kupata taarifa walishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo kampuni ya umeme ya NOAD, kampuni ya mawasiliano ya Telecom pamoja na wafanyabiashara wa eneo hilo ambapo walitoa msaada wa vifaa vya uokozi ikiwemo magodoro. NOAD walikuja na gari la winchi la umeme yani skupu na Telecom walileta ngazi. Mazungumzo yalifanyika kati ya maafisa wa jeshi la polisi na mtuhumiwa huyo, lakini hatukuweza kumshawishi ashuke, amesema Muranda. Ameeleza kuwa baada ya juhudi hizo kushindikana, walilazimika kuchukua hatua ya pili ya kumshusha mtuhumiwa kwa nguvu kwa kutumia kikosi cha uokoaji cha dharura cha mkoa huo.
So negotiation took place between the reserve force and the inmate, but we could not convince him to get off. So we had to take action number two, which was now to force him off the roof. So we sent members of the quick response of the region to go up. They went up and he decided to jump, but we were ready because we were having the mattresses already down.
Ameongeza kuwa kwa sasa hana taarifa kamili kuhusu kosa lililomfanya mtuhumiwa huyo akamatwe, akibainisha kuwa alikamatwa siku moja kabla ya tukio hilo. Hadi taarifa hii inaandikwa, mtuhumiwa huyo yupo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi baada ya kukamatwa tena. Mimi ni Jesse Tunuka, hadi wakati mwingine.